Nelly Njovu ni mtafiti kutoka shirika la Twaweza, na siku ya leo tumezindua ripoti yetu kuhusu upatikanaji wa huduma za afya kwa Watanzania. Utafiti umeonyesha kwamba 61% ya wananchi wanapoumwa au kuumia waenda kupata huduma kutoka vituo vya serikali, na pia tulipowauliza kwamba wanatumia muda gani kupata huduma afya wanapofika kituo cha serikali, kaonyesha kwamba 76% ya wananchi wanahudumiwa ndani ya lisali moja. Na pia tukaangazia masuala ya changamoto katika upatikanaji wa huduma za afya. Tulipouliza wananchi ni changamoto gani walikumbana nazo walipofika kwenye vituo vya afya, imeonekana kwamba upatikanaji wa madawa na vifaa tiba, ukosekanaji wa madaktari pamoja na gharama kubwa za huduma za afya. Na pia tukaangalia suala la kuhusu vifaa tiba kama pengine kitanda mtu ambapo akiwa amelazwa, imeonyesha kwamba karibu 30% ya wananchi waliolazwa au kwenda kumhudumia mtu aliyelazwa wamekutana na hali kwamba mgonjwa zaidi ya mmoja wamelala kwenye kitanda kimoja. Na pia swala jingine tuliuliza wananchi ni kuhusu bima ya afya, kwa sababu tunafahamu bima ya afya ni muhimu ili mtu aweze kupata huduma, ambapo hata kama huna hela utapata huduma. Imeonyesha kwamba 27% ya wananchi ndio wana bima ya afya. Na tukauliza bima ya afya kutoka wapi? 13% kutoka mfuko wa bima ya afya wa jamii CHF, na 8% ni kutoka huduma za afya, bima ya afya ya NHIF. Ukiangalia bima ya afya tuko kwenye 27%, na tunajua hali halisi, hali ya maisha wa Tanzania sio nzuri. Kwa hiyo kama tuko 27% tu, wakati watu wanaumwa kila siku, bado hatujafanikiwa. Lakini tukiangazia swala la kuweza kupata huduma ndani ya lisali moja, tunajua upatikanaji wa tuna upungufu wa madaktari tayari, na watu kwenda vituo vya afya watu wengi na kuweza kuhudumiwa ndani ya lisali moja ni jambo ambalo la kusherekea, kwa sababu mtu japokuwa wagonjwa ni wengi, mtu ameweza kuhudumiwa ndani ya lisali moja, lakini hiyo siwafanye watu kwamba waone ni sawa, inabidi muda upungue zaidi, kwa sababu watu wengine wanaumwa sana na wanahitaji huduma kwa haraka zaidi. Sana sana kwenye muda wa kusubiri imeonyesha kwamba hatujaweka mijini na vijijini, tumeangalia tu watu wanaotumia vituo vya binafsi na wale wanaotumia vituo vya serikali. Imeonyesha kwenye muda wa kusubiri ni kwamba watu wanaoenda vituo vya binafsi wanahudumiwa ndani ya lisali moja ambao ni 88%, wakati waenda vituo vya serikali 74% wanahudumiwa ndani ya lisali moja.